Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja basi tuvuke boda kidogo ili tuweze kuwa na mazungumzo. Lakini kabla ya hapo, Somalia itazidi kusubiri kwa wiki 3 zaidi ili kumjua rais wao baada ya uchaguzi wa urais kuhairishwa kwa wiki 3 zaidi. Rais wa Somalia alitarajiwa kuchaguliwa leo jinsi uchaguzi ulivyokuwa umepangwa, lakini kura za bunge la chini bado zinapigwa. Kadhalika eneo la Somaliland, hali kadhalika kushiriki kikamilifu uchaguzi huu ambao unatakiwa kuendeshwa na wajumbe katika maeneo matano. Tunaungana na mwanahabari Paul Nabiso ambaye pia ni mkuu wa kitengo wa Kiswahili. Asante sana Nabiso kwa kuweza kuungana nasi kwenye taarifa hizi. Ulikuwa Somalia hivi majuzi, hebu tueleze kuhusiana na ni kwa nini uchaguzi huu umehairishwa?
Naam. Umeahirishwa kwanza kwa siku nyingi, maanake ulitakiwa kufanywa mara ya kwanza mwezi wa 8, lakini ukaja mwezi wa 9, wa 10 kwa sababu za kiusalama, ilikuwa moja ya sababu ambazo walitoa. Lakini muhimu sana kujua ni kwamba uchaguzi wa urais unafanyika baada ya wajumbe kuchagua wabunge, alafu wabunge ndio wanachagua rais. Sasa wabunge ile idadi ya thuluthi mbili bado haijafika. Sasa wakishachaguana hivyo ndio watamchagua rais. Kwa hivyo leo imefika kabla, na jana walikuwa wajumbe kama wabunge kama 168 badala ya 275.
Naam.
Kwa hivyo ndio sababu hiyo.
Naam. Na ni kwa nini ni wajumbe ambao wanamchagua rais na sio wananchi kama jinsi Kenya tunavyofanya?
Ni kwa sababu taifa hilo halijakuwa na serikali thabiti kwa zaidi ya miaka 25 tangu kupinduliwa kwa Siad Barre mwaka 1991. Wakati huo nafikiria ulikuwa na mwaka moja. Sasa baada ya hapo akachukua Mohamed Farah Aidid, alafu kukawa na machafuko kwa siku nyingi. Mwaka wa 2009 kulikuwa na rais wa mpito ambaye alichaguliwa Sheikh Mahmud na anaitwa Sheikh Sharif, na alipochaguliwa alihudumu kwa kama miaka 3, alafu kukakuwa na uchaguzi wa kwanza mwaka 2012. Ule uchaguzi wa mwaka 2012 ni wajumbe 135 ndio walihusika kuwachagua wabunge, alafu na kisha wabunge wanachagua rais. Sasa ni kwa sababu watu hawana vitambulisho, hakuna sensa imefanywa katika nchi hiyo. Sasa wakati huu ni kama mchakato wa kujitayarisha kwa uchaguzi. Sasa hata wale wajumbe 14,000 ambao wameshiriki kuwachagua wabunge ni kutoka katika koo mbalimbali. Yaani wameamua kwamba kuwe na kama demokrasia ya mazungumzo ya mashauriano. Kisha wakikubaliana baina ya hizi koo ndio wanachagua, lakini wanasema kufikia mwaka 2020 majaliwa watakuwa wameweza kupata hivi vitu, kuwa na tume huru ya uchaguzi na kadhalika. Sasa hiyo ndio inafanya, lakini hali ya usalama ndio imechangia Somalia kutokuwa na uchaguzi.
Na rais wa sasa ana uwezo ama katika jinsi ambavyo ilivyokuwa huko, ana uwezo wa kushinda tena uchaguzi huu?
Naam. Naam. Itategemea na watakavyoamua hawa wajumbe wabunge wa sasa ambao ni 275 ukiongeza na wale wa bunge la seneta ambao wanatakiwa wawe 54, lakini kwa sababu eneo la Somaliland ni kati ya majimbo matano bado hawajamchagua seneta wao kwa sababu kumekuwa na mzozo. Kwa sasa ni maseneta 53 wamechaguliwa. Kwa hivyo itategemea, lakini sio lazima, manake hata mwaka 2012 aliyekuwa rais wakati huo Sheikh Sharif alishindwa na huyu Hassan Sheikh. Kwa hivyo itategemea na namna watakavyofikiria wabunge ambao watakuwa wamechaguliwa. Ikiwa ni wengi pengine wanatoka katika koo yake atachaguliwa, na kama sivyo utapata tu ni pengine ni mtu mwingine. Na hata unaona hawa viongozi ambao wanataka urais hawatangazii Somalia, wanakuja wanatangazia hapa Kenya, wanatangazia Ulaya, kwa sababu hawako Mogadishu, kwa sababu bado kuna fujo na kadhalika.
Naam, tukimalizia hali ya usalama nchini Somalia, vikosi vya usalama viko huko kwa kupenda ama ni kulazimishwa?
Pengine nafikiria vina dharura ya kuwa huko, kwa sababu hata juzi mji wa Mogadishu ambao ndio unadhaniwa kuwa ni salama zaidi, kulikuwa na mlipuko na watu 11 wakafariki. Kwa hivyo hivi vikosi lazima viwepo, na Hata hatua ya baadhi ya vikosi kutaka kuondoka kwa sababu ya ufadhili, kama vile kikosi cha Ethiopia kiliondoka ambacho kilikuwa kinafanya na AMISOM, lakini hakikuwa katika ule mkataba wa kwanza. Vile vile Burundi, wanajeshi wa Burundi wamesema wanataka kuondoka kwa sababu mambo ya mavazi na kadhalika. Kwa hivyo AMISOM pia ni shirika ambalo unajua linategemea ufadhili kutoka AU, kutoka Umoja wa Mataifa na kadhalika. Lakini wakiondoka kutakuwa na matatizo kwa sababu usalama upo tu katika yale maeneo sita ambayo vikosi viko nchini Somalia. Lakini wakiondoka, unaona hata wako pale Mogadishu na kalipuliwa juzi. Sasa unaweza fikiria kwamba wakiondoka moja kwa moja ni kwamba hilo kundi la Al-Shabaab litaibuka tena na pengine liwe kubwa kama ISIS ama namna wanavyoteseka watu katika maeneo ya Nigeria, ile kundi la Boko Haram. Kwa hivyo ndio sababu wanajeshi wanataka kuwa hapo, na hawa wanajeshi ni wa nchi ambazo ziko zinapakana na Somalia kwa maana ya Kenya, Ethiopia, Uganda na kadhalika. Kwa hivyo wanajaribu kuchunga mipaka yao na kukaa huko ili kuhakikisha kwamba kundi la Al-Shabaab halipanui mbawa zake.
Na la mwisho kabisa, najua nilikuwa nimesema tukimalizia, lakini kuna hili swala la mgombeaji wa kike ambaye anawania kiti cha urais.
Wala usitie shaka.
Je, ana nafasi ya kuweza kuwa rais wa kike wa Somalia?
Ni jambo ambalo haliwezi kutabirika, lakini hata unapoangalia idadi ya wabunge wengi ambao wamechaguliwa katika bunge la chini na Senate ni wanaume. Sasa kidogo italingana kama hawa wabunge ambao wamechaguliwa wataamua ni mwanamke anatosha, lakini unajua katika jamii ya mfumo dume wanakuwa nyuma kidogo, wanasema pengine wanajaribu makamu wa rais na kadhalika. Sasa itategemea.
Naam, asante sana Paul Nabiswa. Hata hivyo, inatoa taswira ya matumaini kuona taifa kama la Somalia linaweza kuwa na mgombeaji wa kike ambaye pia huenda akawa na nafasi ya kuwa rais wa taifa hilo. Asante sana Paul Nabiswa. Tukiendelea na taarifa zaidi, vijana huko Kasarani waliokuwa wakitegemea mpango wa huduma za vijana NYS sasa wanalalamika kusitishwa kwa shughuli hiyo, wakiongozwa na mwenyekiti wao Duke Nyakundi. Vijana hao wameapa kufanya maandamano mnamo Disemba tarehe 5 ikiwa waziri husika Sicily Kariuki hatawapa jibu la kuridhisha.
We now demand for the following. 1. Immediate resumption of the program. Tunataka kazi irudi mara moja.
Rudi mara moja.
Release of the savings to the SACCO accounts. Speedy payment of dues for a section of the cohorts who were not paid during last phase. Speedy payment of all space hired for the youth training sessions. And finally, we are calling for full independence of the SACCOs away from the government bureaucracy so that they are owned and managed by the youth, particularly when it comes to investment options. We are giving Madam CS, Sicily Kariuki, 7 days only to act on these issues, or else we are going to call a mother of all demonstrations ever witnessed in this country on Monday 5th of December 2016 to bring back this program.
Kwingineko, wakazi wa kaunti za Samburu na Laikipia wanalalamika kuhusiana na kile wanachokitaja ni kudhihakiwa na serikali kuu kufuatia juhudi zao za kuleta amani kati ya jamii hizo mbili ambazo zimekuwa zikizozana. Wakazi hao wakiongozwa na viongozi wa wanafunzi wa chuo kikuu cha Maa wametaja kusikitishwa na hatua ya maafisa wa polisi waliowazuia kufanya mkutano uliopangwa na viongozi kutoka kaunti za Samburu na Laikipia siku ya Jumapili. Sasa wamemtaka waziri wa usalama wa ndani Jenerali mstaafu Joseph Nkaissery kuingilia kati na kuangazia malalamishi yao.
It is so barbaric when it comes to intimidation, because maybe because of political issues or other issues. And the meeting was meant for peace among the surrounding people here.
Adhimisho la siku ya ukimwi duniani linapokaribia, shirika la huduma kwa wagonjwa wa ukimwi likishirikiana na Wizara ya Elimu na Usalama limeanzisha kampeni ya kuihamasisha jamii kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi katika kaunti ya Turkana. Zaidi ya waendeshaji 200 wa bodaboda katika kaunti ya Turkana walipewa jaketi maalum zikiwa na maandishi yanayohusiana na kuihamasisha jamii kuhusiana na maradhi ya ukimwi. Afisa wa shirika la AHF Shadrack Chumba amesema kuwa idadi ya wagonjwa wa ukimwi imeshuka kwa asilimia 3.6 katika kaunti ya Turkana. OCPD wa Turkana ya Kati Joel Kirui aliwarai waendeshaji bodaboda kuzingatia sheria za barabarani ili kupunguza visa vya ajali.
At the moment, we are training the boda bodas on the safety rules, and we are telling them to be wearing the reflective jackets and also the helmets. Also, we are telling them their motorbikes should be insured, and the riders also should carry their driving licenses. And we urge them that we assist each other in making the town safe. Assist us in their security. They be reporting to the police.
The boda boda riders are being used as a means of communication since they are able and capable of making sure that all these people can get information so easy. And that means everyone will be in a position to come and test or to know his status.
Boda boda guys are able to ferry like 30 people per day, and issuing 200 reflector jackets, we are able to reach about 6,000 people per day, being able to read a message on HIV testing and also HIV prevention. We have done this in collaboration with the Ministry of Health, and we are hoping to continue sensitizing boda boda riders on HIV prevention.
Na mtazamaji, tunaendelea na mahojiano kuhusiana na swala ambalo limekuwa likiendelea humu nchini haswa jijini Nairobi tangu siku ya Jumatatu kuhusiana na mkutano wa pili wa hadhi ya juu wa Muungano wa Ulimwengu na Maendeleo. Na hapa studioni niko na vijana, mmoja kutoka Kenya na mwingine kutoka Tanzania, ambao watakuwa wanatueleza zaidi kuhusiana na mkutano huu na manufaa yake kwa mataifa ya barani Afrika na haswa kwa vijana. Asanteni sana. Tuko naye Ben Omilo ambaye anatoka katika shirika la Africa Youth Trust Kenya, na tuko naye Saddam Khalfan kutoka taasisi ya vijana ya Youth Vision Tanzania, Tanzania Youth Vision Association. Asanteni sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante.
Tukianza na wewe Ben, hebu tueleze huu mkutano una maana gani wakati huu?
Huu mkutano una maana kwamba mataifa ya OECD ambapo Kenya ni mwanachama pale, yanakuja pamoja kujadili masuala ambayo yatashirikisha viongozi wa maendeleo mbalimbali, tuseme washikadau. Kwa mfano kuna wale tunaoita development partners, kuna serikali na kuna pia taasisi au zile mataifa mashirika sio ya kiserikali. Anakuja pamoja kujadili masuala manne muhimu ambayo yalijadiliwa kule Busan, tuseme miaka mitatu iliyopita hivi, ambapo ni ushirikishwaji wa wananchi katika masuala ya maendeleo. Pili ni kule kumiliki maendeleo. Kwa mfano masuala ya aid au usaidizi tunaopata kutoka kwa mataifa ya nje, sio ule usaidizi unaokuja kusema kwamba lazima ufanye hiki, lazima ufanye kile. Mataifa yenyewe lazima yaamue kwamba haya, huu ndio utaratibu wetu wa maendeleo, bajeti yetu tutaipanga hivi na hivi na hivi. Na pia nimezungumzia kushirikisha wananchi wote, na wananchi tuko na vijana, tuko na wanawake, tuko na makundi mbalimbali muhimu ambayo lazima yashirikishwe katika utekelezaji wa maendeleo.
Naam, Saddam kutoka Tanzania, karibu Kenya.
Naam. Asante sana.
Kwanza kabisa hebu tueleze jinsi maendeleo yalivyo katika taifa la Tanzania na umuhimu wa mkutano huu hasa kwa vijana wa Tanzania.
Asante sana. Mkutano huu ni muhimu na sio tu kwa vijana lakini kwa wananchi wote na hususan katika bara zima la Afrika. Na ukizingatia Afrika ni bara ambalo amekuwa ni mpokeaji mkubwa wa misaada ya kimaendeleo Lakini tunapozungumzia ushirikishwaji wa nchi zilizoendelea kuweza kujipangia aina yao ya vipaumbele vyao ya mipango ya maendeleo, wamekuwa mara nyingi wakishinikizwa na mataifa yaliyoendelea kuweza kutekeleza na kutimiza mipango ambayo inaandaliwa New York, London au Berlin kwa ajili ya watu ambao wapo Kakamega, wako Busia, wako Dar es Salaam na Arusha. Lakini mkutano huu unakutanisha wadau, na naposema wadau hapa kama alivyogusia mwenzangu Ben, watu kutoka mashirika ya kimaendeleo, serikali na wabia na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa wanakutana kuweza kupangia namna gani tutaweza kufanikisha maendeleo kwa pamoja, lakini ni namna gani tutawapa fursa watu, na hususan kama sisi wawakilishi wa vijana tunaomba jukwaa na tunaomba fursa kwamba mipango ya maendeleo inapofanyika waweze kutambua kwamba kundi la vijana ndio kundi kubwa zaidi duniani, lakini ndio kundi kubwa zaidi katika bara la Afrika, lakini ndio kundi kubwa zaidi katika nchi mmoja mmoja, ikiwepo Kenya, ikiwepo Tanzania, Uganda na nchi za Afrika Mashariki. Vijana ndio wanatengeneza takwimu kubwa katika nchi. Kwa hiyo washirikishwe katika mipango ya maendeleo na waweze kutoa vipaumbele vyao kwa ajili ya kuweza kutimiza hii mipango ya maendeleo. Lakini pia niende mbali zaidi, wakati tunatekeleza malengo endelevu ya dunia, kwa Kiingereza Sustainable Development Goals, goal namba 17, mashirikiano kwa ushirikiano, partnership for the goals, kwa maana ushirikiano kwa ajili ya utekelezaji wa malengo, inasema kwamba nchi zilizoweza kuendelea ziweze kutenga angalau 0.7 ya mapato yao ya ndani, mapato ghafi, kwa ajili ya kuweza kusaidia nchi zinazoendelea ikiwemo Kenya, Tanzania na nchi nyingine.
Naam, Ben, tukisalia na hilo la vijana na haswa lile jambo ambalo wametaja kuhusiana na malengo endelevu ama SDGs, kuna mojawapo ya kuhusiana na kumaliza umaskini. Je, vijana kutoka mataifa ya bara Afrika wametoa malengo gani katika kuhakikisha kuwa lengo hili la kumaliza umaskini linatekelezwa?
Kwanza kabisa, ili kutekeleza lengo hilo, tumeona kwamba serikali ya Kenya imechukua nafasi ya kuendeleza ule utaratibu ama yale mazungumzo yanayoenda pale ambayo yamefanyika leo hivi kuhusu kuimarishwa kiuchumi kwa vijana na wanawake. Na pia tukizungumzia tu vijana na wanawake, tunaenda hadi kwa watoto, tunazungumzia kuhusu watu wale walemavu, wanaoishi na ulemavu, na pia makundi ya watu ambao yametengwa, ambapo utaona kwamba yashirikishwe kwa jamii. Kwa hivyo serikali ya Kenya imesimamia hii panel 5 discussion ya Economic Empowerment of Women and Youth. Na pia tumehakikisha kwa sababu tumeona hapa Kenya kumekuwa na utaratibu fulani, tumekuwa na hela za vijana, tumekuwa na sheria kwamba vijana wapate angaa wafanye biashara na serikali. Hizo ndizo mbinu ambazo serikali yetu imejaribu kugusia. Lakini kwa mkutano huu vijana bado wanasema hayo hayatoshi, kwa sababu ili maendeleo endelevu yatimike kwa ukweli, vijana lazima wawe ni washikadau muhimu, sio tu kuwa wale wapokezi wa haya maswala kwamba sera imetolewa, utaratibu fulani umetolewa na serikali, vijana ni kupokea tu. Tumeona matokeo yake. Tumekuwa na ufisadi mwingi katika hizi hela ambazo serikali imetenga kuendeleza vijana, na imekuwa ni changamoto kubwa sana haswa hapa nchini Kenya. Na si Kenya tu, hata utaona kwamba katika mataifa mengi ya bara la Afrika, na si bara la Afrika tu, hata dunia nzima, utakuta kwamba vijana wamebaki katika umaskini, na ule utaratibu unaowekwa ili kuwakwamua katika hali hii basi huwa unaambatana na ufisadi mkubwa zaidi, na inafanya hili lengo la kuondoa umaskini kabisa. Hata rais amesema leo kwamba lengo muhimu ni huko kuondoa umaskini kwa njia zote, lakini hatutaweza timiza hili kama ufisadi huu utaendelea kukithiri, ya kuzuia vijana wasipate kujikwamua katika hali hii.
Naam, Sadam, wacha tuendelee na jambo ambalo umetaja kuhusiana na ufisadi nchini Kenya.
Ndio. Ndio.
Nchini Tanzania, mtumbua majipu rais wenu Magufuli anaonekana kupiga vita ufisadi jinsi tunavyoona kwenye runinga na kusoma kwenye magazeti.
Ndio.
Je, hali iko hivyo kwa wananchi ama ni mambo tu ambayo tunasoma magazetini?
Asante. Niseme ufisadi ni changamoto sio tu nchini Kenya na Tanzania, ni changamoto katika nchi nyingi za Afrika na hata nchi nyingi duniani. Na hilo jambo pia tumekuwa tukilizungumza kwenye hili mkutano, namna gani tutatengeneza uwazi na uwajibikaji wa pamoja, kwa maana tunaposema tu serikali iwajibike, Kuna ufisadi, lakini pia na sisi kama wananchi namna gani tunaweza kuiwajibisha serikali nyingine.
Kwa hivyo ni mapendekezo gani ambayo mmetoa kama vijana ambayo yanaweza kushirikishwa katika kuhakikisha kuwa serikali haipigi vita jambo hili kwa kipekee?
Asante. Na ndio maana tumesisitiza kauli ya uwajibikaji wa pamoja kama ndio namna pekee ya kuweza kupiga vita ufisadi, kwa maana sio tu kazi ya serikali au jamii za kimataifa kuweza kukemea ufisadi. Kwa hiyo hata vijana, wanawake na watoto tukishikana kwa pamoja tukiweza kukemea ufisadi, naamini tutaweza kutokomeza ufisadi. Lakini naomba nizungumzie kuhusu nchini Tanzania. Tulipotoka na tulipo, tumeona kwamba sasa hivi serikali iliyopo imeweza kujikita zaidi kwenye kuweza kutokomeza ufisadi, rushwa serikalini ili kuweza kuboresha huduma za kijamii na huduma nyingine za msingi kwa wananchi, na imeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa tu, tunashukuru. Na japo kuna ufisadi mwingine unaendelea wa hapa na pale ambao inawezekana bado hazijajulikana, lakini serikali iko makini na tunashukuru Mheshimiwa Rais Magufuli yuko makini na yuko mstari wa mbele kuweza kupigania kuhusu hilo. Lakini pia katika mikoa mmoja mmoja, kuna mkoa kama Dar es Salaam, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kama Paul Makonda amekuwa akienda kabisa kwenye mitaa, serikali za mitaa na kwenye wilaya kwenda kuhakikisha anaenda kwenda kupambana na ufisadi katika ngazi ya chini kabisa na sio mkaa ofisini. Kwa hiyo ni changamoto kwa maafisa wengine hata katika nchi mbalimbali kwamba rushwa nyingine zinatokea wanakuwa hawazifahamu kwa sababu hawaendi kutembelea, kwa Kenya wanasema mashinani, hawaendi kutembelea mashinani. Kwa hiyo inabidi watoke ofisini kwenda kuangalia mtaani huko kwenye huduma zinatolewaje na je wananchi wanaridhika.
Naam, tukimalizia kila mmoja nitampa sekunde 30. Ben, tukianza na wewe, hebu tueleze hatua ambazo zimepigwa katika kutetea haki za binadamu, haswa hatua ambazo zinachukuliwa na vijana wenyewe.
Kwanza kabisa, hatua ya kwanza ni ushirikishi wa vijana katika mataifa mbalimbali. Kwa mfano tu, sasa hivi kule ninakofanya kazi Africa Youth Trust, mimi ndiye msimamizi wa East African Youth Network na hata TYVA kutoka kule Tanzania ni wanachama wetu. Kwa hivyo tumesema kwamba huu
Ushirikiano.
ushirikiano utakuwa ni jambo la muhimu sana. Kwa mfano tunaona kwamba hali hii ya kutetea haki za wanadamu, haki za vijana, tukianza iwe ni hali ambayo ni dhana ambayo tunaiuza katika Afrika Mashariki kote.
Naam.
Tukishikana Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, tunaweza piga hatua sana, na ndipo sasa vijana tumeungana pamoja, na sasa hata kupitia kwa hii mambo ya HLM na development effectiveness tumesonga, tumepiga hatua na tumeshirikiana na vijana wetu kutoka kule Afrika Kusini.
Naam. Naam. Saddam, mbali na ushirikiano wa kimataifa kwa vijana, kuna jambo gani lingine ambalo vijana wamefanya kuhakikisha kuwa haki za binadamu zinatekelezwa katika mataifa mbalimbali barani Afrika?
Asante. Mbali na hilo, tukiwa tunazungumza kuhusu haki za vijana, na tunapozungumzia kijana, kijana ndio mwathirika mkubwa wa umaskini kwa sababu ndio sasa hivi tunavyozungumza wakosefu wakubwa wa ajira ni vijana. Kwa hiyo jambo kubwa liliweza kuzungumzwa kwenye mkutano na hata sehemu mbalimbali za vijana ni kuweza kutengenezewa mazingira wezeshi, mazingira mazuri kwa ajili ya kujihusisha na biashara. Lakini mbali na hilo, vijana wanaomba na wamekuwa wakisisitiza kwamba sio tu kuweza kushirikishwa kwenye mikutano mikubwa kama hii, lakini waweze kupewa nafasi ya kuweza kuongea na kushawishi maamuzi ambayo yanawaathiri wao na yatakuwa na matokeo mazuri kwa wananchi wote.
Naam, asante sana Saddam Khalfan huyo ambaye anatoka katika taasisi ya vijana ama Tanzania Youth Vision Association ukipenda. Pia tuko naye Ben Omilo kutoka Africa Youth Kunradhi. Ben Omilo kutoka Africa Youth Trust Kenya. Asante. Asante sana.